Wakati unajua unapendwa na walimu wenzako wote, na Dorcas alikuwa humo humo ndani.
Ni moja kati ya watu muhimu sana ambao ni zaidi ya upendo ambao hauelezeki.
Yani
Ilikuwa ni mwaka 2020 ambapo tulipangwa katika kambi ambalo kimsingi ni mtaa ambao unatoka wewe.
wewe
Kimsingi katika mtaa unaotoka wewe, na si mtaa mwingine, ni mtaa wa Dodoma Central.
samani mzee Kuboja, unalifahamu hili? Yaani kumbe watu wamepangwa waje wafundishe watoto, wakaanza na kufundishana. Ehe,
Shika kalamu na karatasi.
CTF jamani nyinyi.
Shika kalamu na karatasi vizuri ili uweze kuandika historia hii.
Yes.
Kimsingi katika kupangwa kule katika kambi hilo, walimu wa Dodoma Kati na wazee wa kanisa na wachungaji haweza kufanikisha tukio hilo kuweza kukutana na mimi, na wala sikuweza kufika kwa wakati huo.
Okay.
Lakini kwa mara nyingine tena tulipangwa katika kambi ambalo ni hapa hapa Dodoma.
Kwa kiufupi pale Dodoma Kati ulianza kusoma tabia za mtoto Dorcas. Na kwamba mtoto huyu anaeleweka huyu.
Ndio. Na
Okay, hebu nenda kaletee maji, anaenda.
nikuibie tu siri, mara baada ya kukutanishwa kwa mara ya kwanza kabisa, kukutanisha na maanisha kwa njia ya simu,
Yes.
tulikuwa tukiwasiliana tu kawaida kama walimu.
Okay.
Unapomuona hivi, alikuwa akinisumbua. Alikuwa akinisumbua sana, akinisumbua kwa maana nzuri.
Engineer ulitoka jasho. Okay.
Kama engineer kweli nilipata tabu.
Integration za
Integration pale zilikuwa zinaingia sana. Na mara nilipokuwa nikiposti maneno yangu ambayo nilikuwa nikiposti wakati fulani, nilikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wananikosoa sana. Huenda maneno yanaweza yakawa yako vizuri, hawa yako vizuri, lakini naambiwa nirekebishe mahali fulani.
Okay.
Nisiendelee sana, lakini story nimeiba hivyo tu kwa ufupi hapo. Lakini niendelee kwa mara ya pili ambapo tumekutanishwa katika kambi jingine,
Wewe ndiye tena.
mimi na yeye.
Mungu huyu.
Mungu alikuwa akitafuta kwa mara nyingi,
Okay, sawa. Na ulikuwa ukipangwa naye ukatai.
na nilikuwa sikatai.
Mlikuwa mnakutana kambini.
Hapana, hapo hatujawahi kutana. Tuna chati kwa simu basi.
Okay. Okay.
Kwa mara ya pili tulipangwa katika kambi la Kikuyu, lakini pia hatukuweza kukutana. Mara mimi nilibadilishiwa mtu wa kukutana naye. Safari yetu iliendelea na popote mkurugenzi kama yupo, mkurugenzi wa idara ya huduma za watoto kama yupo, naweza pia akapunga mkono,
Mkurugenzi popote ulipo, idara za watoto, kama umekwisha kufika, atakuwa njiani, labda anaelekea.
atakuwa yuko njiani. Safari yetu ya pili, jimbo hili linaandaa effort, lakini effort hizo zinaendeshwa na watoto. Watoto hawa hawawezi wakaandika masomo, hawana uwezo huo. Lakini jimbo hili lilinipa heshima kubwa ya kuwa moja ya watu muhimu ambao waliandaa mahubiri hayo. Kalamu na karatasi, akili na maarifa ambayo Mungu alinijalia, niliandaa effort hiyo, na watoto walihubiri, na takribani ya watu zaidi ya watu 10 walibatizwa.
Amen. Baba mwinjilisti hapa sasa.
Kabla ya hapo makambi hayo au effort hizo kufanyika, huwa kuna maandalizi ya uzinduzi. Kwa mara ya kwanza kabisa, maandalizi ya kwanza, pia sikubahatika kukutana naye.
Ulikutana naye lini?
Siku hiyo nilikuwa naumwa, Maana sikukutana naye.
Okay. Okay.
Ilikuwa ni mpango wa Mungu, huenda nisiweze kukutana naye, alikuwa na sababu ya muhimu anikutanishe mara ya pili kabisa uzinduzi ulipokuwa umefanyika na effort zikianza siku ya Jumapili, nilikutana na mrembo huyu akiwa ameshuka katika basi zuri kutoka kule Kongwa,
Okay. Okay. Wacha itakuwa kasere ile.
na wakiongozwa pia na popote pale ambapo Mr. Mjungu alipo, anaweza akapunga mkono popote alipo.
Mr. Mwijungu. Okay, asante sana.
Huyu mtu alikuwa muhimu pia, alikuwa ni shemasi mkuu wakati huo.
Okay. Kwa binti anatembea na shemasi kuelekea kwenye utumishi.
Kwa hiyo binti huyu alikuwa anatembea na shemasi katika utumishi.
Kuelekea kwenye utumishi. Sawa.
Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona sura ya tabasamu na bashasha.
Nini ulifanya first date?
First date yetu ya kwanza nilipangwa katika kambi la Kongwa.
Jamani, makambi tu. Haya makambi bado mgonya.
Kimsingi ninapangwa kwenye makambi, maana wakati fulani walimu wamekuwa wakiniita mchungaji.
Okay, Kongwa sasa.
Kwa hiyo Kongwa ilikuwa ni first date yetu ya kwanza.
Okay.
Na first date yetu hiyo, shemasi mkuu alikuwa mmoja wa watu ambao alikuwa ametusimamia kuzungumza mimi na mwenzangu
Shemasi huyu mjungu huyu.
huyu huyu.
I say, Mjungu tafadhali naomba uje hapa mbele wakati mjungu anakuja, naomba mpatie microphone binti. Karibu Mr. Mjungu hapa. Okay, karibu hapa Mr. Mjungu. Hongera sana. Wewe unaonekana umeaminika sana kanisa kuwa mlinzi. Wameangalia mwili nini? Sawa, asante sana, naamini pia na hali ya kiroho. Bibi harusi, unakumbuka neno gani ambalo alikwambia bwana harusi? Enzi hizo anaitwa Elibariki, mpaka ukasema yes?
Ninachokumbuka aliniambia ananipenda sana na akaniambia nimpe jibu moja tu kwamba ndio au hapana, pasipo kunipa muda wa kufikiria.
Okay. We ulifanyaje?
Nilisema ndio.
Nasema ndio. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Dorcas. Ukiambiwa unapendwa na jibu linahitajika tu moja kwa haraka, sio mpaka eti muda wa kufikiria wiki mbili unafikiria. Ni hesabu hizo, hesabu zenyewe hujui. Alafu nataka wiki mbili za kufikiria. Ukasema ndio.
Yeah, nilisema ndio.
Okay, hongera sana, na leo tupo hapa kwa ajili ya kile ambacho Mungu ameweza kukifanikisha. Na hapa yupo shemasi yule ambaye alikuwa kama watchman kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna usalama. Dating inayofanyika ni dating takatifu kabisa. Mzee Kuboja, usiwe na hofu, shemasi alikuwepo. Familia ya bibi harusi, shemasi alikuwepo, ndio maana nimemleta hapa, amesimama. Lakini pia familia ya bwana harusi, kijana wenu ni makini kweli kweli, alitafuta hadi shemasi akawa naye. Ili ni onyo, msikutane tu barabarani huko mkaanza kusimamishana, tafuteni shemasi. Mashemasi tupo. Kwa mnavyoniangalia mimi sifanani na shemasi, si ndio? Nyinyi, afu nyinyi meza hapa mimi nitakuwa shemasi wenu. Asante sana. Nikushukuru basi, pata picha hapo na maharusi na kisha uweze kwenda kuchukua nafasi yako kwa uzuri kabisa.